Ya kwamba kama wewe ni mtu ambaye malipo yako ni hapa chini chini, unatozwa 500, lakini kama wewe ni mtu kama vile Frank Meja Maina unalipwa 200,000 kwenda juu, basi hata 2,000 zinakuwa ni afueni. Sijui maoni yako kuhusiana na taarifa yenyewe ni ipi?
Hili jambo la NHIF mi naweza unga mkono hiyo amendment, manake NHIF inawasaidia Wakenya kuweza kupata huduma kutoka kwa hospitali, na unaelewa ya kwamba huduma za hospitali siku hizi ziko juu sana. Unapata ya kwamba madawa yamepanda bei, unapata ya kwamba matibabu imepata bei, na kuna magonjwa na ambayo unapata watu wanaenda kwa vijijini kufanya harambee kama ugonjwa wa saratani. Na kwa hivyo tukiweza angalia namna na ambavyo hii amendment itakuwa kwa manufaa kwa Wakenya, kwa sababu inasema watu waweze kufanya contribution yao kwa NHIF kulingana na mapato na ambayo wanapata salary, na which makes sense kwa sababu hakuna vile na ambavyo utapata ya kwamba mtu na ambaye anapata shilingi 10,000 kwa mshahara wanatoa the same amount of money na mtu na ambaye anapata 100,000 ama milioni 1.
Na mwenye anapata ukweli. Ukweli.
Ni lazima kukuwe na hiyo balance ili tuweze kuongeza pesa ambazo ziko kwa NHIF na Wakenya waweze kushughulikiwa kwa mambo ya matibabu yao.
Ukweli. Ukweli. Katika serikali za kaunti naona magavana na manaibu wao wanaombwa kufanya kazi kwa pamoja, na vile vile kuna magavana ambao tayari wanataka kuhakikisha kwamba bibi zao au bwana zao wanapata kazi katika serikali ya kaunti. Ukiangalia upande wa Meru ni jambo ambalo gavana wa sasa Kawira Mwangaza ameshafanya, amempatia kazi bwana yake pale hivyo, na magavana wengine wanaomba kufanya mambo kama hayo. Lakini katika kaunti ya Kakamega kuna aina ya kizaazaa ambako yule ambaye ni gavana Fernandes Barasa na naibu wake wameshaanza kukorofishana na hata miezi mitatu haijaisha.
Baraza.
Kwa hivyo magavana wanaombwa kufanya kazi kwa pamoja. Somalia in survival fight as deadly famine looms. Nilikuwa nimeongea kuhusu hapa Kenya tuko na kaunti zaidi ya 20 ambazo zinaangamia kwa baa la njaa, na upande wa Somalia ni kubaya zaidi. Nikiangalia hapo hivyo mambo kama haya, mtazamaji, utapata kuyapokea katika gazeti la Daily Nation. Vile vile utasoma taarifa kuhusiana na amid Ukraine war, US to fly Russian cosmonaut to ISS. Upande wa Kenya na michezo, naona elite Kenyan runners to turn focus on Chicago, ya kwamba kutakuwa na Chicago Marathon upande wa Marekani na itafanyika Jumapili hii. Mengi zaidi hapo hivyo. Mambo ya walimu ndio yanafunga gazeti la Daily Nation, mambo ambayo tulikuwa tumepitia. Mwasia, maoni yako ya mwisho kuhusiana na majarida ya leo, ningependa uyaoanishe na methali yako ya siku, kisha wape neno la mwisho hasa vijana kutoka upande wa Kiambu.
Asante sana. Na mjadala wa leo sana sana nimeona magazeti yanaangalia vile na ambavyo kule bungeni pande mbili zinashindana ziweze kujua ni pande gani itakuwa majority. Lakini ningetaka niseme hivi na niambie viongozi wetu. Viongozi wetu tuliwachagua ili waweze kwenda kutuwakilisha kule bungeni, ili waweze kwenda kupitisha miswada kule bungeni, that is legislation, na ili waweze kufanya kazi na ambayo ni ya oversight. Wasiweke sana ama wasibishane sana ati ni coalition gani iko na majority, na at the end of the day sheria inasema ni gani iko na majority.
Wakuwa tungetaka ile energy wako nayo wakibishana, sisi ndo wengi kule bungeni na wengine wakisema wao ndo wengi kule bungeni.
Watu kumbuke.
Tunataka kuona hiyo energy wakishughulikia maswala na ambayo yanamhusu mwananchi wa kawaida. Tunataka tuone hiyo energy wakishughulikia maswala na ambayo ni ya economy, kwa sababu sasa hivi nchi yetu sasa hivi inasemekana haina pesa. Tuko na deni karibu ya 16 trillion. Serikali iko na deni ya pending bills karibu bilioni 800. Kwa hivyo hao ni masuala na ambayo tunataka tuone wakiwa na energy wakiyashughulikia. Kwa watu wetu wa Kiambu, kumbuka tulipata gavana mpya na Gavana Kimani, His Excellency Governor Kimani Wamatangi, na bado tunagojea tuone akiteua kabineti yake ili kazi iendelee mbele, na nataka kuhakikishia gavana wetu sisi kama vijana tutafanya kazi na yeye na tutaweza kumwelezea masuala na ambayo vijana wanapitia kule Kiambu, na pia sio kumwelezea matatizo bali pia kumpatia possible solutions ili pamoja tuweze kujenga Kiambu.
Kimani Wamatangi.
Na methali yangu nikiongelesha vijana ni jina jema hung'aa gizani. Jina jema hung'aa gizani.
Gizani.
Nataka niwaambie vijana tukue sisi ni watu na ambao wako na tabia jema. Mahali na ambapo tunafanya kazi, mahali na ambapo tunasomea, mahali na ambapo tunakaa, tuweze kukaanisha na watu vizuri, tuweze kupatia watu heshima, tuwe watu na ambao ni wa kusikiza wale na ambao wako mbele yetu, na tuwe sisi ni watu wa kupenda Mungu na kanisa. Kwa sababu ukiwa na discipline kama kijana unaweza fika mbele sana, lakini kama wewe uko mtaa jina yako yajulikana ni mbaya, ipo siku itafika na utahitaji usaidizi wa watu, na watu wakishajua wewe kijana ni mbaya, sioni vile na ambavyo wanaweza kusaidia.
Ukweli.
Lakini ukiwa mtu na ambaye uko na tabia njema, hata ukienda mahali kwingine watu watakuwa na kuheshimu. Utakuwa ni mtu na ambaye unafanya urafiki na watu, na ujue watu ndo mali.
Ukweli
Kwa hivyo vijana
kabisa. Wanasema jina njema hung'aa gizani.
hung'aa gizani.
Methali ama msemo wa maana tena zaidi. Ni vyema tu tupate kuwa tunaangalia mambo ambayo tunafanya pale nje, hasa vijana.